Poteza kufunga goli 2-1. Pengine kama meneja wa timu unazungumziaje matokeo haya?
Kwanza mimi nashukuru kwamba vijana wamecheza na wamemalizia salama, hajaumia mtu. Alafu la pili kwamba tunakubali matokeo. Siwezi kulaumu sana kwa sababu vijana wamepambana ili tuweze kupata pointi tatu, ila mwisho wa mchezo tumepoteza mchezo, ila bado tuna nafasi kwa sababu bado sisi tuko nafasi ya pili, wa kwanza Tunisia ambaye ana pointi 6. Kwa sisi kwamba kila game ambayo itakuwa mbele yetu tutajipanga ili tuweze kupata pointi ili tuweze kusogea mbele. Bado tuna nafasi kwa sababu ndio kwanza tumeshinda mchezo mmoja, tumepoteza mchezo mmoja, ila bado tuna nafasi ya kusonga mbele.
Mchezo wenyewe unauzungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, first time game ilikuwa ya kwetu, tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi ila tumetumia moja. Second half ndio wakabadilika wale, wakaweza kupata penalty na wakaweza kuturejeshea na wakaweza kutufunga goli la pili, la bado tulikuwa tuna uwezo wa kupata ushindi katika first half tumalize mechi mapema, ila ndio mpira, siwezi kusema lolote.
Wewe ni beki, makosa yalikuwa mengi sana kwenye upande wa defense. Hata kama wangekuwa makini Libya huenda wangepata bao au mabao katika kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa nini labda?
Na kusema kweli sio kama amecheza vibaya sana, bali tunadhani kwamba organize ilikuwa kidogo kwa communication pia mawasiliano baina ya madefender, ila kusema kidogo kwamba kwa mtazamo kwamba makosa ameyafanya, lakini sio kwamba makubwa sana, lakini kilichotakiwa kwamba second time wanajirekebisha na waweze kupunguza makosa ili isije yakatokea tena kama ilitokea leo.
Nini kitafanyika sasa labda mara nyingine tutakaporudi tena kwenye michuano hii, kwa sababu nafasi imeshakuwa ngumu baada ya Libya kupata pointi 3 sawa na sisi?
Mwalimu naona atakuwa kaona makosa, nadhani tutafanyia kazi tukiingia kempu kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Mashabiki wa Tanzania kwa maana ya nyumbani walitusupport sana, labda unawaambiaje?
Bado waendelee kutusupport kwa sababu bado tuna nafasi kubwa sana na hii ndio timu yao, ila tu mimi naamini kwamba nafasi bado ipo, waendelee kutusupport michezo iliyobakia kwa sababu tuna michezo mingi sana. Ukiangalia hata kwenye kundi letu kama Equatorial Guinea amefungwa mechi mbili, Tunisia ndio kashinda mechi zote, sisi tumefungwa moja, Libya kafungwa moja, ina maana kila mmoja bado ana nafasi ya kusonga mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.